Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja kati ya vitu ambavyo vinaishusha heshima mwanamuziki kwa mjibu wa kauli ya Babu Tale ni matusi ya msanii juu ya bosi wake.
Mm. Mhm.
Anakwambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mfukuze msanii kutoka kwenye recording label yake ni kitendo cha msanii kujiona amekuwa kuliko mabosi wake.
Mm. Mm. Ah, hiyo inatokeaga sana kwa baadhi ya wasanii.
Yeah, na ameweka wazi pia akasema sehemu pekee ambayo inaweza kumpa heshima msanii yoyote yule duniani kote ni kuwa na hekima na busara kwa watu ambao wamemzunguka.
Mm. Mm. Mhm.
Na ameweza kutokea wazi akasema katika vitu ambavyo kwa upande wake vinamuumiza kuliko jambo lolote lile ni kitendo cha msanii kuweza kushindwa kufuata miongozo ambayo anakuwa anapewa na mabosi wake.
Mm. Mm.
Unajua, kwa upande wa msanii hakuna kitu ambacho anaweza akifanya ambacho kiko nje ya yule ambaye tunamuita meneja wake.
Mm.
Hakuna ambacho anaweza akifanya ambacho kinakuwa kiko nje ya meneja wake. Kwa akihitaji kufanya jambo lolote lile ni lazima meneja alifahamu, lakini pia heshima lazima itawale.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa Babu Tale nakwambia miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya RAYVANY kuweza kuendelea kuwa juu ni kwa sababu ya heshima ambayo anayo kutoka kwa viongozi wake.
Mm. Mm. Oh.
Yeah, na ameweza pia kutaja akasema kuna baadhi ya wasanii wakikua wanajikuta wao wanakuwa ni wakubwa kuliko hata mameneja wao, wanaanza kuzileta dharau.
Ndivyo ilivyo kwa wasanii wetu. Msanii akishaona ameshafanikiwa basi anamletea dharau hata mkubwa yule aliyomfanya yeye afanikiwe.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu anavyovifanya vinakuwa vinamchukiza sana bosi wake. Yaani mpaka anajiuliza kwa nini nimeamua kumfanya aonekane au nimemfanya awe mkubwa.
Awe mkubwa. Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza. Lakini pia kuna kitu ambacho mimi nimekipenda kutoka kwa Babu Tale wakati anafanya exclusive interview.
Mm. Mm.
RAYVANY huwaga tunaona hata akaunti yake ya Instagram huwa sio mtu wa kuposti kwa fujo.
Yep.
Akiposti kitu basi ni kitu ambacho kinakuja.
Mm.
Na Babu Tale amesema kwa Tanzania, tukiachana na mambo ya show off ambazo hazina maana, kwa sasa hivi RAYVANY ni mtu ambaye anashika nafasi ya pili Tanzania nzima.
Mm. Mhm.
Na ukiangalia kwenye platform zote kubwa, of course RAYVANY amefanya vizuri.
Amefanya vizuri.
Instagram ana followers zaidi ya milioni 5. Kupata followers milioni 5 huwaga pia sio masiara.
Sio masiara.
Na ukiangalia sasa hivi ana kama milioni 6 na laki kadhaa ambazo amefanikiwa kuweza kuzipata.
Mm. Mm.
Lakini pia ukienda kwenye mtandao wa YouTube kwa upande wa RAYVANY amefanikiwa kuweza kuwa pia na idadi kubwa ya subscribers.
Mm.
Ndo msanii pekee mwenye subscribers wengi kuliko msanii mwingine nchini Tanzania anayeshika nafasi ya pili.
Mhm.
So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo RAYVANY pia ni mkubwa, eh?
Mm.
Kitu gani ambacho kwa upande wa kwako wewe unaweza kukizungumza kuhusiana na hiki ambacho Babu Tale amekizungumza? Anakwambia RAYVANY ni mtu ambaye hana dharau. Kwako hujawahi kukutana na kitu kama hicho labda kwa RAYVANY?
Kwa RAYVANY mimi namuona sijawahi, kwanza cha kwanza sijawahi kumuona akionyesha dharau kwa mtu yoyote.
Yeah.
Hata kama akiwa mtu yuko chini hajulikani, mtu wa kawaida.
Yeah.
Kuonesha dharau RAYVANY waga ni ngumu sana. RAYVANY unaweza kukutana naye barabarani ukataka kumpa hai, na kama yuko ndani ya gari akasimamisha gari akakusikiliza kitu utakachomwambia, alafu akakifanyia kazi. Hata kama ungetaka kumkosoa kuna masuala yake ya muziki, anakusikiliza japokuwa ni mtu wa kawaida, tofauti na wasanii wengine. Ukutana na msanii mwingine ukimsimamisha lazima kwanza apandishe tinted ya gari.
Lazima pandishe tinted. Mwana Video ni nani ambaye aliwahi kukukunjia siku moja unamtafuta ukahitaji kupiga naye story, kumpa idea, kuhitaji msaada wake, alafu akapandisha tinted?
Mm.
Noma, eh?
Noma sana.
Ni hatua kubwa sana dharau, wanasema another level.
Yeah.
Kama ilivyo next level music inakuwa ni next level dharau.
Yaani hapo anaona yeye ndo amefanikiwa.
Lakini pia kwa upande wa Babu Tale anakuambia RAYVANY is very humble kiasi kwamba anamwamkia kila anapokutana naye.
Mhm. Mm.
Nalo pia ni mtihani hili.
Mkubwa ni mkubwa.
Unajua siku zote hata kama mkubwa wako awe vipi, ukiwa unakutana naye mara kwa mara ni ngumu sana kuendelea kumpa heshima ambayo ulikutana nayo mwanzoni.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Labda kama hauigizi, kama ndivyo ulivyo, unaweza kweli ukafanikisha hicho.
Mm. Mm. Unajua ukishakuwa na mkubwa basi jishushe, hata kama ukiwa umemzidi umri.
Yeah.
Ya, jishushe, onekana wewe ni wa chini kwake. Kuna vitu ambavyo anaweza kukufanyia, yani ikawa surprised kwako.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo RAYVANY amekuwa akivionyesha kwa Mkubwa Fella ni kwamba anapokutana naye ni salamu ya shikamoo, anapokutana pia na BABUTALE ni salamu ya shikamoo. Lakini pia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo mimi binafsi nimevipenda kutoka kwa RAYVANY ni mtu ambaye hajawahi kumdhalilisha Diamond Platnumz maisha yake yote. Kwenye kila anachokifanya, iwe ni exclusive interview, shukrani ya kwanza inaenda kwa Diamond Platnumz, na kama ni amekutana na watu wengine wakubwa, heshima inabaki pale pale.
Heshima inabaki pale pale. RAYVANY ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba hawezi kumdhalilisha mtu yoyote, licha ya kusema kwamba hawezi kumdhalilisha Diamond, hata wale watu wanaomzunguka. Sijai kumsikia RAYVANY akimuongelea vibaya mzazi mwenzake hata siku moja.
Bwana, ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inafanya mitandao ichangamke, na kama unakumbuka pia interview nyingi zimefanyika, mpenzi ambaye ni wa RAYVANY akiwa anaulizwa maswali mengi kuhusiana na RAYVANY, lakini kwa upande wa RAYVANY kiukweli sijawahi kusikia pia jambo baya akiwa anamzungumzia huyu ambaye ni mzazi mwenza, kwa sababu sasa hivi wana mtoto mkubwa.
Yep.
Na kwa wale ambao wafahamu ni kwamba pia mtoto wao Jaden ameweza pia kwenda kwenye ofisi ya RAYVANY, ofisi ya baba yake, ameweza kuwekewa picha moja kubwa kwenye ofisi kabisa ya baba.
Ofisi ya babake.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kumthaminisha.
Anaonyesha upendo pia kwa mtu, kwa familia yake.
Ni hatua kubwa ya. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo mimi nimevipenda kutoka kwa RAYVANY ni kitendo cha yeye pia kuweza kufikia hatua ya kuona kuwa hakuna kitu unaweza kufanya bila kuijali familia yangu. Tunaona picha ya mtoto, picha ya kwake na picha zingine ambazo zinadhaniwa kuwa picha za wazazi wake. Unaambiwa baraka ya mzazi itazileta neema zote za mafanikio kwako.
Yep.
Sema RAYVANY naye pia ni kama vile wanafunzi wanamnyemeleaga sana, yani wanampenda sana kiukweli. Nilipata nafasi ya kuona walipoelekea Dom, ilikuwa ni Dodoma. Hao wanafunzi walimvamia sana wadada wadada.
Walimvamia sana.
Hey, wanampenda sana RAYVANY kwa kweli.
Ndio maana nikakwambia RAYVANY anapendwa sana na wadada.
Anapendwa sana na wadada. Yeah, ni kitu ambacho pia kinajionyesha waziwazi. Kwa Mwanazbioni kuanzia leo BABUTALE ameitaja sifa moja ya kipekee zaidi ya RAYVANY, na hiyo sifa ni RAYVANY kuwa sehemu ya watu wenye heshima kuliko mtu yeyote yule. Na of course akawa amezungumza ni mtu ambaye hatukanagi mabosi wake.
Na anaheshimu mtu yoyote anayemzunguka
Kazi yangu mimi, kazi yetu sisi pia ni kuhakikisha tunakuweka karibia na kila update, lakini pia mwana HAS_BILLION, kazi yako wewe ni kuhakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na yes, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
ndani ya siku 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.